Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Katika maneno ya Amiri al-Mu'minin na mafunzo yake ambayo yanapatikana katika Nahjul Balagha na Amiri al-Mu'minin Ali, tabaan tunazungumza maneno yake kwa sababu asilimia kubwa hawayajui, hawajayasikia, bali mafunzo yake ni machache katika midomo ya maulama, katika madrasa zetu, katika vyuo vyetu. Asilimia kubwa walio wanaojua hadithi, maneno, khutba za Amiri al-Mu'minin Ali, hata katika vitabu vya riwaya Bukhari, Muslimu, huwezi kupata hadithi za Ali, huwezi kuziona. Kwa hiyo tumechukua fursa hii kupitia kitabu hichi ambacho kimekusanya khutba na maneno yake ya hikma, miongozo yake, ili jamii iweze kufaidika. Katika moja ya mafunzo yake anasema kwamba mwenye kuifanya nafsi yake ni kiongozi, basi aanze kuifundisha nafsi yake kabla ya kuwafunza wengine. Mwenye kuifunza, mwenye kuiweka nafsi yake kuwa ni kiongozi, basi aanze kujifunza yeye mwenyewe kwanza nafsi yake kabla ya kuwafundisha wengine. Na inatakikana kwamba mafunzo yake iwe kutokana na kwa vitendo vyake, wala isiwe kutokana na maneno yake. Unapotaka kumfundisha mtu adabu, basi wewe ufundishe kwa vitendo. Unapotaka kumwelekeza mtu, wewe umwelekeze kwa vitendo, sio kwa kutumia maneno yako. Man nasaba nafsahu linnasi imaman falyabda bitalimi nafsihi qabla ta'limi ghairihi. Man nasaba nafsahu linnasi imaman, mwenye kuiweka nafsi yake ni kiongozi kwa watu, basi faliyabdaa, na aanze bitalimi nafsihi, kuifundisha nafsi yake, kabla taalimi ghairihi, kabla ya kuwafundisha watu wengine. Waliyakun, na iwe taadibuhu, kuwafundisha kwake, bisiratihi, kwa mwenendo wake, kwa matendo yake, kabla taadibihi bilisanihi, kabla kuwafundisha kwa kutumia maneno yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.